I want to speak to the county government of Nairobi and more perhaps to City Mortuary. Naongea nikiwa nimekasirika na sijai kasirika hivi. It's so sad that City Mortuary munasema you have 245 bodies that you want to expose. Nataka kuwauliza, you want to dispose. Nataka kuwauliza, mili za watu zimekuwa nyanya. Surely. That you want to dispose these bodies ati juu watu hawajapatikana na watu wako. Nataka kuwauliza you workers of City Mortuary, ingekuwa hizo mili ni za watu wenyu, those are 245 families and more. Juu hakuna familia ya mtu akona ya mtu mmoja, ama kuna familia ya mtu mmoja?
Hakuna.
Hakuna familia. Now I want to imagine 245 bodies, au ni watu wangapi wanatafutwa na watu wao?
Nimekaa more than two years.
And you have the guts, Mosiria, we mwenyewe, you have the guts of telling the people of Kenya that you want to expose 245 bodies.
Dispose.
You want to dispose 245 bodies.
Where?
Ati wanataka ati wachome ama sijui watupe.
They have not identified those people.
Ni kama ndogi.
Because they have not identified the bodies. That is so sad. Let me tell you, kama DCI wanaweza tafuta simu ya mtu, kama DCI wanaweza tafuta mtu kutoka, wanaweza toa mtu kutoka Homa Bay, walimtafuta hadi Homa Bay.
Hao ni wa maandamano
Kama DCI wanaweza pata kitu yoyote, niambie, mbona DCI msitafute identity ya au watu ya watu wao?
Through forensic, yeah.
Surely I want to tell you, tafadhali wacheni kuaibisha hii Kenya. If you have a heart, I want to tell you, if you have a heart, tafadhali, what you are doing is so out of good will.
Ama wakomboe mascientist.